Changamoto zinazokabili zao la chai ikiwemo kukatika kwa umeme, ubovu wa barabara. Kwa hiyo tumekutana sisi serikali ikiwepo Wizara ya Kilimo ambapo na Bodi ya Chai ipo, ikiwepo watu wa TanTrade, watu wa bandari, wasimamizi wa bandari, watu wa ushirika, kuweza kuzungumza kwa pamoja na kuweza kupanga mikakati jinsi gani tunaweza kufikia malengo yetu, tunafanyaje kwa kushirikiana na TanTrade. Kwa yale majadiliano yetu sisi washiriki wa mkutano wa leo ndio yatatumika kama roadmap ya kuweza kuboresha huu mkakati ambao tumeupanga kuweza kuinua na kuendeleza zao la chai kwa miaka 10 ijayo kuanzia mwaka 2024 mpaka mwaka 2034. Kwa kushirikiana na TanTrade tutatengeneza sasa mikakati ya jinsi gani mpaka kwa consumer ijulikane ile chai imetoka kwa Mtanzania. Lakini kwa hii aina ya pili ya mnunuzi wa chai ambayo imeshatengenezwa ile made tea, anaipeleka ikiwa tayari kwenye boksi lake, yule ni rahisi. Unamwambia yale maboksi au vile vifungashio vyake viwe na ile nembo kuonyesha chai imetoka Tanzania.
Vijana waangalie, kuna fursa mbalimbali kwenye upande wa chai, na tusiangalie tu kwenye uuzaji wa chai ambayo tayari imeshachakatwa, lakini kuna kwenye chai yenyewe kama zao kuna product nyingi au kuna mazao mengi ambayo kijana anaweza kujikita. Kwa mfano chai, kupitia chai una uwezo kabisa wa kutengeneza sabuni, unaweza ukatengeneza manukato, unaweza ukatengeneza lotion, unaweza ukatengeneza vitu mbalimbali. Kwa hiyo vijana ninatamani sana kwa wajikite kwenye masuala ya product za chai, wajifunze zaidi na wawe innovative, wawe sijui kwa Kiswahili unasemaje, ila wawe wabunifu zaidi kwenye kuliongeza zao la chai thamani.
Tumejipanga vizuri, tunashirikiana nao vizuri na tunaomba waendelee kutushika mkono sisi kama wachakataji wa chai. Kwa sasa bado tunaendelea kutafuta masoko nje ya nchi, lakini tunajitahidi kudhibiti ubora na kuzalisha kwa ubora unaohitajika, maanake wenzetu wa nje wanahitaji chai iliyokuwa bora, chai ambayo wameizoea kuipata, na sisi kama wachakataji tunajitahidi kukamilisha mahitaji yao.